Zimetimu dakika 90 za pambano zuri kweli kweli, pambano ambalo bila shaka mimi binafsi nimefurahi kuliona. Walikuwa ni Lusonga leo hii wakiwakaribisha Malivundo FC, lakini ndio hivyo tena, Lusonga wakaibuka na goli 3-1 dhidi ya Malivundo. Hapa niko na Omar Feza ambaye ni coach wa timu hii ya Lusonga. Mwalimu, kwanza hongera kwa ushindi mnono, ushindi mzuri, na ikiwa ni game yako ya pili ukiwa na umeshinda kwenye uwanja wako wa nyumbani. Siri hasa ni nini?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, asante sana, na nashukuru wachezaji wangu wamejituma kadiri ya uwezo nilivyoelekeza, sababu mechi ilikuwa ni kimbinu tu, tucheze kimbinu tushinde, sababu tulikuwa na malengo ya kwenda mbele, basi ndio maana tuliamua tucheze, tukadhibiti kati, tukajua mazingira ya wapoje kipindi cha kwanza, tukaangalia kweli, tukatoka moja moja, nikaja nikabadilisha. Unaona mwenyewe baadhi sehemu za ufundi, nikamchukua Mohamed Dudu nikampandisha juu, nikamweka mwingine, na kitendo cha kwenda juu Mohamed Dudu kapiga goli la pili. Yaani ni mwendelezo wa wachezaji wangu jinsi ninavyokaa mazoezi nao kidogo, najua jinsi ya kucheza, hapa acheze nani, hapa acheze nani.
Game ya kwanza Lusonga dhidi ya Pera hapa hapa nilifanya na wewe mahojiano, ukaniambia kwamba wachezaji wako bado ni wadogo wadogo hivi. Sababu ya wachezaji kuwa wadogo wadogo ndio inafanya kupokea maelezo yako kwa haraka ama ni namna gani?
Maelekezo wanapokea kwa haraka, nashukuru kwa hilo. Na nilikuwa bado, kwa sababu kipindi kile ni ligi yenyewe tumekuja kwa dharura, wengi hawajakuwa mazoezini, lakini kadiri ya hivi tunavyozidi kwenda na wanazidi kukaa vizuri kutokana na mazoezi wanayofanya. Kwa hilo nashukuru kwa hilo, na bado naona tupo kwenye nusu, tunaingia kwenye nusu. Najua utamu zaidi mtauona bado tu. Wale waliotufunga tano tutajuana nao.
Mwalimu,
Tumepita nao wote, tutakuwa nao mbele kwa mbele, haina tabu kabisa.
nilichokiona leo hii ni kama vile ulicho apply kwa Sof ukafunga goli 3 ndicho ulicho apply kwenye game hii.
Ni mbinu ya mchezo wa mpira ndio hicho hicho. Na mara nyingi ukaniuliza mchezaji fulani kwa nini umekuja mwanzisha, mchezaji fulani kwa nini umeweka huku. Lazima niende na game plan ya mpira, game plan ya timu pinzani. Ndio maana hata kwenye mechi zingine naenda naangaliaga huyu anacheza vipi, huyu tumkabe vipi, niende na mazingira gani. Nimeona matatizo kidogo, tuka balance naye kipindi cha kwanza, kipindi cha pili nikamwambia wachezaji wangu hawa tayari washaingia kwenye mbinu, tuforce tupate magoli, na kweli tukapress wakakubali.
Ukiwazungumzia wachezaji bora zaidi ambao binafsi toka moyoni kabisa mimi ninawahusudu ni Mohamed Dudu. Umeona kuna nafasi zaidi ya kumchezesha juu kwa hiki ambacho amekifanya leo hii?
Mohamed Dudu asili yake ni namba 6. Namba 6, namba 8. Naona, lakini kulingana na matatizo ya beki namba 3 nilikuwa sina, ndio maana namchezesha namba 3. Kwa hiyo hilo sina tatizo nalo, kwa sababu nikichezesha namba 8, namba unaona akaenda mbele kacheza namba 10, kanika cha kupatikanika. Kwa hiyo hilo sina tatizo nalo, kwa sababu najua ni kipaji kile ninacho. Ninavyo vingi tu, sema bado vingine bado na viongeza ongeza tu, vitafika muda wake.
Mashabiki wa Lusonga wanataka kusikia neno lako zuri, unaweza kuambia nini leo hii?
Hakuna tabu, ubingwa wetu. Tuwe imara, tushirikiane pamoja, ubingwa wetu. Yaani kwa hilo ndugu zangu sio na tatizo.
Sijakusikia umesema?
Ubingwa kwetu.
Nashukuru mwalimu.
Asante sana.
Naam, ni Omar Feza akitamba kweli kweli kwenye kiwanja chake cha nyumbani. Goli 3 kwao na ni heko, lakini hapa niko na moja kati ya mashabiki wa kugaragazwa kweli kweli. Mzee NGUJANGA, kwanza pole kwa haya matokeo.
Thank you, thank you. I have nothing except to thank Mkango Cup for all the tournament and all the competition, but nobody you can trouble us, so that Mkango Cup is Mkango Cup, the AM of Mkango Cup, to unity all the youth in this the world of Pera. The second target of Mkango Cup, to announce the book of Wananchi, to write into the vote, to vote into the to vote into the street, into the so to vote into daftari la wakazi. In spite nobody you can trouble at the tournament. The second tournament and the end tournament is the end tournament. The second prayer for maybe also I lost 3 games in my ground. So that 3 games I took a draw, but this is the tournament. We're going to take this to the end of the tournament.
Lusonga.
Lusonga. Lusonga, you get a big chance. In spite of draw or win the game. But the result, Lusonga win the game. I have nothing, and I praise Lusonga for playing well the game. So that the second, I praise all the teams to participating into this tournament. So maybe they have nothing, but the first game you're going to start in tournament. The second game we're going to win because I prepared best team. Then this is going to play by this time.
But let me ask you one thing. This is the last of Malivundo team, is it? And we hope you are the second season of this Mkango Super Cup. So how do you expect about the next season according to this season 2?
So the thing so I talk this because the three game, my result is not good in my ground. So I talk it draw, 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 2, 3 games, but I not lost. I lost the 2 games, Pella and Lusonga in this by this time. So next game I am going to arrange and I prepared. I enter in the tournament by 2. I physical. Pella is the best team. Then all the competition in this game because Pella is physical, Pella is playing well, and Pella and the game of Pella every day we're going to take a practice into the ground. But my team, they're going to participating only into the tournament for the result of wapiga kura only.
Okay, the last question. The last question.
Yeah.
We have seen this game today, but we have maybe the last thing maybe you can say to the fans of Malivundo today.
I have nothing to say. I lost this game, but I'm going to arrange the other game by this Mkango Cup. The second one is not the end of the game, but you're going to prepare the other tournament. I am going to arrange good team in order to competition into this world.
The thing which I can have to say is good luck.
Yeah. I good luck Lusonga. I think Lusonga is playing well, and many, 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 many youths, they have gained the talent.
See you at the next season.
Yeah, next season. Yeah, thank you, thank you, thank you. And they praise Mkango. Mkango is up. Mkango is up. Nobody you can go into trouble for Mkango because Mkango Cup is participating and unity the youth in the world of Pella. Second, the aim of Mkango Cup to take vote into serikali daftari la wapiga kura in order this is to announce.
Thank you. Thank you Ngujanga. Thank you.
Yeah, thank you very much.
Naam, ni mzee Ngujanga huyo akisema aliyosema, na ni shabiki mkereketo zaidi kwa upande wa Malivundo. Hapa niko na Mohamed Dudu. Mohamed, kwanza ongera zaidi kwenye game hii ya leo.
Nashukuru sana.
Umefunga goli, nafikiri ina maana gani zaidi kwako leo hii?
Kwangu ni manufaa makubwa na nimeenda kuonesha kitu alichoniambia kocha na hakika nimetimiza alichoniambia.
Mashabiki wamefurahi, wameona kile ambacho wamekifanya leo hii. Neno zuri zaidi kwao nini kipi?
Kikubwa wazidi kutupa hamasa na kutugea nguvu kwa sababu wao ndo wanatugea sisi nguvu ili tuweze kupambana na kuzidi kuonesha kitu ili wao waweze kufly zaidi.
Moja kwa moja, hii ni safari ya nusu fainali, mnakwenda kujiandaa kwa namna gani?
Si kikubwa naenda kujipanga zaidi ya hapa ili tuweze kwa fiti kwenye nusu finali na kuonesha kitu ili kukaa kwenye nafasi nzuri.
Yoyote aje.
Yoyote aje, sisi tupo tayari, tushajipanga.
Asante Mohamed.
Poa poa.
Naam, Mohamed Dudu huyo akisema aliyoyasema, nasi tunapaswa kusema kuwa tulikuwa kwenye viwanja hivi vya Pingo. Hapa ndipo Lusonga walipofanya kama mauaji wao, lakini bado pia tuko na mashabiki, mwenyekiti wa Pingo hapa. Mzee, kwanza heshima yako, bila shaka umefurahi kwa hiki ambacho Lusonga leo hii wamekifanya
Asante. Nimefurahi kwa sababu mimi Pingo nina timu mbili hapa. Kuna Lusonga na Pingo chini. Bahati nzuri zote nafikiri zitakuwa zimeingia nusu finali.
na kuingia nusu fainali kwa Lusonga, kuingia nusu fainali pia kwa Pingo, hii ina maana gani kwa kama mwenyekiti?
Ina maana kwamba Pingo michezo ipo.
Barabara kabisa.
Iko vizuri kabisa michezo. Vijana wangu nawaamini.
Na nikutakia hongera pia kwenye hili.
Nashukuru, nashukuru.
Neno zuri zaidi kwa kama wote wanakwenda nusu fainali, unakwenda kuwahusia nini? Unakwenda kusema nao nini kama mwenyekiti?
Kama wote wanaenda finali, ninachohusia kwamba lazima tucheze mpira, kila mtu ajue kwamba Pingo kweli mpira upo. Cheze mpira vizuri kabisa, yani kila mtu ajue mpira upo. Alafu bahati nzuri sasa hivi mpira ni ajira. Vijana wakicheza vizuri Unaweza wakatengeneza maisha mazuri kwa sababu ya mpira.
Asante sana mwenyekiti.
Haya, asante.
Naam, ni mwenyekiti wa Pingo huyo akijinadi kweli kweli, akisema kuwa ana timu mbili, wako Lusonga, wako Pingo wenyewe, mambo ni bulbul, mambo ni mazuri. Na niseme kuwa tulikuwa kwenye viwanja hivi vya shule ya msingi Pingo, hatuna la ziada hapa, hatuna la ziada tena na tena. Mimi ni Matingisa Nasli, mzee wa radha, kwenye kamera alikuwepo pia Vondum Finest Alpha Mtonga, ukipenda pia mwite mzee wa Babati kutoka A Sports. Bye bye.